Kwa majina naitwa Deusdedit Kibala Martin, afisa wanyamapori wilaya ya Meatu. Ndugu mwandishi wa habari, sisi tunatoka wilaya ya Meatu, lakini katika wilaya ya Meatu tumekuja na mbinu mbalimbali za kufukuza wanyama waharibifu hususan tembo. Mbinu mojawapo ambayo tumeamua kuitumia katika maeneo yetu kutokana na changamoto ya wanyamapori ni tofali ya pilipili. Hii tunaita tofali ya pilipili. Katika mbinu hii ya kutumia tofali ya pilipili, mara kwa mara tumekuwa tukichanganya pilipili kichaa na kinyesi cha tembo au kinyesi cha ng'ombe. Unapotumia hapo hili tofali sasa, unapolifyatua nyakati za jioni, unaweka kijinga cha mkaa, huo moshi unaotoka sasa unasaidia ule moshi wenye mchanganyiko wa pilipili kichaa unakera mnyama tembo, hasa anapotembelea mashamba ya wananchi. Na hili tofali lina uwezo wa kukaa ndani ya wiki moja, kwa maana kwamba asubuhi unalitumia matumizi asubuhi saa 12 jioni unawasha ule mkaa wako unatoa moshi, ule moshi utakera tembo. Majira ya alfajiri tembo anaporudi hifadhini saa 1 au saa 12 unazima kwa kutumia mchanga. Kwa hiyo tembo hataweza kushambulia.
Sawa. Kisayansi pilipili haimuathiri mnyama tembo.
Kwa ujumla haimwasi mnyama tembo isipokuwa inamkera tu. Ndio.
Unatoa wito gani kwa wananchi hasa ambao wanaishi maeneo ya pembezoni mwa hifadhi?
Ya, natoa wito kwa wananchi wanaoishi eneo pembezoni kuwapatia elimu na mbinu rafiki kabisa ambayo inapatikana katika vifaa vyake vinapatikana katika mazingira yao ya majumbani. Kwa mfano, mtu anaweza kupata kinyesi cha ng'ombe inapatikana, pilipili kichaa zinapatikana. Kwa hiyo inasaidia kuokoa gharama. Mwananchi atumia gharama kubwa kulima, anatumia gharama kununua mbegu, pembejeo, lakini mwisho wa siku shamba lake linapoharibiwa na wanyama waharibifu tembo, inakuwa hasara kubwa kwa mwananchi. Kwa hiyo bora atumie njia ambayo ni rafiki na ni gharama ndogo sana.
Kwa mkulima au kwa mwananchi ambaye anahitaji huduma hii atawapata wapi na elimu hii ataipataje?
Ya, nashukuru sana mwandishi wa habari, na tumeweza kutoa kwanza elimu mbalimbali kwa wananchi wetu walioweza kutembelea banda letu hili, lakini kwa wale wenye uhitaji wanaweza wakatupata halmashauri ya Meatu, watembea ofisi ya wanyamapori kwa Meatu, tutawapatia elimu. Asante sana.